Simanzi vimetawala hapa katika familia ya mzee Sengo. Hii ni mara baada ya watu wa familia moja kufariki dunia kwa kusombwa na maji kufuatia kwa mvua kubwa ilionyesha usiku wa kuamkia Januari 10, 2024. Ni siku ya tatu tangu kutokea kwa vifo hivyo, na Global TV tuliweza kuripoti ikielezwa kuwa kuopolewa kwa mwili huu wa Mwanahamisi Issa inakamilisha idadi ya watu watatu wa familia moja waliofariki kwa kusombwa na maji katika mto Mgolole uliopo kata ya Bigwa manispaa hii ya Morogoro. Ndugu wa marehemu wanasema tayari wameshaandaa taratibu za mazishi na huku miili iliyopatikana siku ya tukio imeshazikwa. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Naomba kwa brief kile ambacho kinaendelea kutokana na tukio lililotokea juzi ni kwamba majira saa 5 asubuhi hii tuliweza kufanikiwa kuopoa mwili wa ndugu yetu Mwanahamisi Issa ambaye mwenye miaka 35 ambaye alipotea juzi. Kwa hiyo tulishindwa kuthibitisha aidha kuwepo na kifo chake ama majeruhi yake, kwa sababu tulikuwa hatujamuona mpaka ambapo jitihada za utafutaji na uokoaji zilipofanyika na kuweza kufanikiwa kuona mwili wake majira hayo ya saa 5. Ya mwili umepatikana kutoka eneo alikuwa amezamia kuja eneo husika ni umbali mrefu, na vile vile ni kwamba wakati maji yalipokuwa makubwa na kutanua mto ulisababisha mto kugawanyika na sasa kusababisha yule marehemu kuchukuliwa na kupelekwa upande mwingine wa mto uliogawanyika kutoka kwenye mto mkuu ambao tulikuwa tukiendelea na utafutaji na uokoaji. Kule alikopatikana ni bwawa, kwamba baada ya maji yale kule alikuwa ameenda yalipogawanyika na kwenda kutwama ndiko alikopelekwa, ndiko ambapo tuweza kumkuta. Leo ni siku ya tatu, na katika wale watatu ambao walikuwa wamehusika katika tukio hili, wawili tuliwapata kama ambavyo tuliwajuza majuzi, wawili tuliwapata ambaye ilikuwa ni bibi pamoja na mjukuu. Huyu aliyepatikana leo ni mtoto wa yule mtoto aliyekuwa kafariki, huyu Mwanahamisi.
Hao watu wawili, Tresia Adolfu ambaye ni mama wa huyu marehemu ambaye tumemleta sasa, kwa hiyo tukamchukua na kuweza kwenda kumleta hapa na kuweza kumstiri. Lakini katika njia nyingine tuweza kumzika huyu Asnati Sengo baada ya kuona lazima tuzike ili kupunguza roho ambazo zilikuwa zinateseka miongoni mwetu. Kwa nini huyu Mwanahamisi Issa hatumuoni na kwa nini hapatikani? Kwa hiyo tulianza kuzika hao wawili jana, na leo hii Mungu ametuongoza tumempata huyu Mwanahamisi Issa akiwa kwenye mashimo na tumemchukua na kumleta nyumbani, na hivi sasa tunaendelea na taratibu za kuweza kumzika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.